Mambo yanazidi kuchemuka hapa tukiangalia vizuri, Na nataka tuunganishe dots vizuri kuanzia mwanzo, si ndio? Hapa mimi niko sure Charles ndiye alimpeana nani? Ndiye alimpeana ofisa Njagi. Na Charles ndiye alimpeana ofisa Ibrahim. Kwa sababu kuna kipindi Ibrahim alikuwa yamuuliza Dev, umepeana namba yangu kwa watu? Kuna watu wananipigia wananiambia niende ni join nini? Niende ni join nini yao, YouTube yao. Umepeana namba yangu kwa watu? Mtu akiuliza hivyo ni kumaanisha haja haipeana namba yake. Anajua tu nilipea tu wewe peke yako ndio nilipea namba yangu. Unaona? Sasa hapa tukiangalia ile siku, turudi nyuma, ile siku Charles yani wacha tuanze hivi. Huyu mvulana, huyu gateman wa studio alisema hivi, Bravo ako na kampuni yake ya security ambaye alimhaya akuje afanye nini, amchunguze Dev. Wanataka kufanya nini? Kumkidnap ili watoe pesa kwake. Si unaona? Sasa basi ina maana yeye anaenda akijua adui wake yuko wapi, anaenda anachukua gateman anamweka pale ili amsaidie kuchunguza, si ndio? Tutaangalia hizi tuunganishe dots mpaka kule kwa nani, kwa Njagi. Tutafika hapo. Tuanze hivi. Wakumbuka huyu ni ndio Chorea ameondokea haya mambo, hata ya Dev hana haja nayo, lakini itabidi tu atajwe tu kidogo kwa sababu ni hivyo. Huyu Chorea huyu alikuwa anaambia Dev, kwenda huko wewe ushindi kwa nyumba, wewe ulali hata kwako, ulali hata kwako. Na hawakuwa wanaenda huko, walikuwa wanajuaje? Kwa sababu watajuajuaje kila saa ya kwamba huyu halali hapa, eh? Hata kama walikuwa walikwenda kule, si Dev ataambiwa na majirani ya kwamba kuna watu walikuja hapa hivi na hivi. Ina maana huyu Bravo ashakuchukua pia huyu gateman. Tukichunguza ama baadaye mambo atalipuka. Si tunaomba Mungu atuexposie watu. Mungu atatuexposie, tutajua huyu gateman. Huyu gateman huyu aliletwa na nani hapo? Kwa sababu niulize, hao wote wakina Charles wameingiaje hapo kwa Dev? Ndio waingie tu waingie. Na vile walivyo waingie tu hivyo, wameingiaje? Na hata mmoja alikuwa shavaa mask already. Waliingiaje hapo ndio wa manage kuingia hapo? Si ndio wakati kila nyumba ina rules zake na policy zake. Haya, hapo tutajua kwa sababu ndio huyo huyo watchman ambaye alikuwa yuwapatia information wakina nani? Wakina Chorea, akiwaambia Dev halali kwa nyumba. Wakiuliza huyo yuko kwa nyumba ili wamkujie, wanaambiwa hayuko, wanaambiwa hayuko. Haya, tutoke hapo. Turudi sasa ya wapi? Turudi kwa Njagi. Njagi hata Dev alikuwa hajui kwa Njagi. Charles alikuja kumjulia Njagi hapa. Charles alikuja kumjulia Njagi hapa hiyo siku akikuja kusema anakuja kumsaidia Dev wakati Officer Fred alikuwa ameondoka. Sasa ndio wakajuania hapo. Na ukitaka kujua, ukiangalia hiyo video ambapo hiyo siku nani, hiyo siku ambapo nani anaitwa nani? Njagi alikuwa amekuja akiwa mkali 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 mkali, akawa na attitude, ndio ameanza kufanya na Dev. Alikuwa na attitude fulani ile, usinizoee, mimi nimekuwa ofisa, ulinizoea kunipiga, sasa hivi mimi ni ofisa. Alikuwa na hiyo attitude. Ndio watu wa mchambe chambe aachane na hiyo attitude. Alivyoletewa Officer Charles kama huyu mtaungana naye mfanye kazi, Njagi alimpa mkono wa attitude akimwangalia ile ujue hawa wako wanajuana. Ni vile watu wengi wanaelewa vile wale walikuwa ma KDF wanajuana. Walijuania hapa kwa Dev, si ndio? Sasa itakuwaje yeye ajue kwake tu namna hii mapema mapema hivi? Alijua, alifanya bidii akajua, na ndio akampeana. Kumbukeni story ya Njagi. Njagi hiyo siku akisanitize simu ilikuwa inataja watchman, inasema watchman alinisaidia, alifanya vizuri sana mpaka tukampata huyo ofisa watchman. Watchman ndiye alisaliti. Ilikuwa ni hizo message ambazo zilitokea kwa huyu mvulana ambaye alikuwa amejileta akisema yeye ni ndugu ya Njagi. Hizo message hizo ndio zilikuwa zinaongea kuhusu gateman. Unaona? Haya. Si ndio huyo ni gateman huyo anaongeleshwa, na hapa tunaona hawa wa gateman. Tumeanzia kwa studio, tumekuja sasa saa hii yenye inafanyika saa hii hii. Wakina Charles wameingia ingiaje hapo hivyo na kumetulia tu. Haya. Tunashuku pia huyo gateman.
Sasa tukuje kwa huyu Njagi, walikuja kujaja hapa kwa Njagi. Ilikuja hiyo message ilikuja ikitaja ule nani, ule gateman. Na unaona sasa Njagi akachukuliwa akaenda, kumaanisha ni Charles ndio alimpeana. Sasa Charles huyu mmoja amekuwa kwa njia ya kutaka kumpeana pia nani? Pia Officer Fred. Usisahau pia Officer Fred amemjua Charles akiwa hospitalini. Sasa vile amemjua akiwa hospitalini, akawa anamtake cover, anamng'ang'ania, ile bonding ilikuwa inaendelea ikiingia, inaendelea kuingia hiyo bonding. Sasa kama angeendelea kusema aendelee kufanya mission vile alikuwa anasema nimepewa wiki 3 tu nifanye nini? Nitaanza kazi. Tukawa mpaka tujiulize risasi na wiki 3. Hapo sasa ndio wangeendelea kufanya kazi, pia ndiye angempeana. Ama pia alikuwa yuangalia, alitaka kumpeana akaona yule naye si wa kuchezea, juu Freddy si wa mchezo, unaona? Alikuwa kwa hiyo hiyo mpango. Sasa huyu Bravo ndio mpango wa haya yote. Akishajua wewe ni adui wako, anajua vile atatafuta gateman wa kukuja kufanya nini? Wa kukuja kupeana information. So unakumbuka hata vile nani Shampe alisema? Shampe alisema hivi, ile siku akitaka kwenda kumsaidia Devo, ule gateman alimfungia nje, abaki nje na wale goons, hakutaka aingie ndani. Sasa Shampe pia kao ya mshuku. Ukweli na Mungu ndio huwa ameutokeza, tumeuona. Na sasa saa hii tuweke macho hapa, saa hii tufikirie, tuwekenishe dots. Huyu gateman lazima aulizwe huyu. Lazima asanitiziwe, ajulikane aliletwa pale vipi. Kuna kibarua hapa katika huyu gateman huyu hapa kwa Devo hapa. Na si ajabu utashangaa pia naye ni Bravo, kwa sababu nani Chorea alikuwa yojuajuaje Devo halali nyumbani kama si huyu watchman alikuwa yompea hiyo information. Si ni sawa watu wangu jamani, kindly like video, comment pale vile unavyofikiria. Pia mimi hiyo ndio nimefikiria hivyo. Alafu pia sasa tuzidi kuombea jamani hawa watu wetu, na Mungu awalinde pia na nyinyi, Mungu awabariki. Si ni sawa watu wangu, muwe na jioni njema.